Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Labda hilo swali labda kwa mtu ambaye yuko karibu na Lulu ndo atajua, lakini kwa sababu siko karibu naye, kwa siwezi kusema labda kitu hiki kitu kile, sababu mimi kwanza Lulu sijawahi kufanya naye kazi yoyote. So siwezi kujua sana pengo lake kubwa itakuwa kwenye nini. Sema tu pengo litakuwepo kama msanii mwenzangu kwamba Lulu hayupo, yani tunajua kwamba hayupo. Lakini nisingetangaza kama kafungwa, angefungwa kisiri, mimi nisingejua kwa sababu sina mazoea naye ya kihivyo, kama kupigana simu unajua mtu uwepo wake upo. Kazi ambayo nishai kufanya na Marehemu Kanumba ni Saturday Morning, ambayo ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza kucheza, na Crazy Love ambayo ndio ilikuwa role kubwa mimi kucheza main character. Mimi Marehemu Kanumba namkumbuka kwa vingi. Kwanza alikuwa ni mtu wa kwanza kuniingiza kwenye game, na pia ni mtu ambaye kiukweli mimi nilipata nafasi wakati uko Game First Quality ya kwa karibu naye sana. Kwa sana mimi Game First Quality nilikuwa naangalia kwa jicho lingine, kwa nataka niweke kama msichana ambaye nitakuwa permanent pale. Sema kuna mambo yakatokea kwa sikuweza tena kuwa. Kwa Kanumba alikuwa muda mwingi sana akikaa anapenda sana kuongea na mimi. Na moja kubwa alikuwa anapenda kuniambia ni kuhusu discipline. Hata kama nikija kuwa msanii mkubwa kiasi gani, basi nisisahau watu ambao walinitangulia, niwaheshimu. Hata kama hao ambao niliwakuta nitawapita, yani niwaheshimu. Kwa hiyo nitazidi kufika mbali. Kwa hiyo maneno mimi sisahauliki kiukweli, yani siyasahau kabisa. La kwanza kabisa mimi namuamini mume wangu na yeye ananiamini mimi. Na pili, anajua mazingira ya kazi yangu na mimi naelewa mazingira ya kazi yake kabla tujaoana. Kwa baada ya kuoana kila mtu bado anaheshimu kazi ya mwenzie na njia zote za kazi yake. Kwa hiyo haitusumbui. Mimi nikisema eti nimzuie asisafiri kisa wivu wa mapenzi, hatutoendelea kwa sababu sisi bado ni vijana, tunahitaji kuendelea, tunahitaji kufanya kazi. Kusaliti mtu ni ujinga wa mtu. Kwa hiyo siwezi nikamlia yamini kwamba ni saliti kwa sababu ni mwanaume na ni binadamu, naye hawezi kunilia yamini mimi, lakini cha muhimu tu kwamba najua mimi ni mke wa mtu, naye ni mume wa mtu. Tunamweka Mungu mbele, atuepushe na vishawishi vya mbeleni, lakini cha msingi ni kuheshimiana. Yeah, tetesi kama hizo mwenyewe nishai kuzisikia nyingi sana, zipo. Lakini kitu kimoja ninachoweza kusema kwamba mume wangu mpaka ananioa, ina maana aliona mimi ndo wa maana, ndo wa thamani, ndo maana kaniweka ndani. Kwa hiyo mwanamke ukitongozwa kwa nje na ukikubali au ukamtongoza mume wangu, sababu wengine wanajileta wanajitongozesha wenyewe, unajua. Si kila mwanaume kwamba anatongoza. Mwingine anajitongozesha, ataingia Instagram, atamfuata Instagram, atajifanya anataka mzigo, anataka nguo, anataka nini hivyo. Mwisho wa siku atajitongozesha tu. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ndo mwenye akili kichwani kwamba ni mume wa mtu, nisimkubalie au nimkubalie, kwa sababu at the end mimi atakuja kwangu ananiambia mke wangu labda shetani kanipitia au whatever, na tutaendelea na maisha, lakini utapotezewa muda. Si dhambi kutembea na mume wa mtu, lakini inategemea unataka nini. Mimi mwenyewe nisha kutembea na mume wa mtu. Yeah, nisha kutembea na mume wa mtu, lakini nikaona hamna manufaa, hamna faida. Wewe mtu unakaa naye anapigiwa simu anakuambia nipo na mke wangu usinipigie. Nikaona ujinga, nikasema Mungu na mimi nisaidie niwe na mume wangu. Kwa hiyo mimi Mungu kanijalia mume wangu, kwa na hao ambao labda wanachepuka na mume wangu ni wajinga, kwa sababu nikipiga simu atapokea, ataambia shh, wife anapiga. Kwa hiyo ni ujinga. Kwa mimi nachoomba tu Mungu ajalie wanawake wote ambao hawana waume, Mungu ajalie nao wapate waume zao, watulie kwenye ndoa zao, waolewe, watuachie waume zetu. Jamani, kwa hamna mwanaume ambaye hacheat, lakini simaanishi kwamba ndio uendelee kucheat, hapana. Ni upungufu ambao udhaifu wao Mungu ndo kawajalia, ndo walivyoumbwa hivyo, tofauti na sisi na wanawake. Lakini nategemea mtu anacheat kidesign vipi? Kuna mwingine anacheat afu amheshimu hata mkewe. Tena ndo anapa hadi mazingira ile watu wa nje tena kufanyaje kumdharau mkewe. Lakini kama mtu amecheat lakini anakuheshimu mke wake, na ukikutana naye anaweza akampiga hata mchepuko, anakuogopa na kuheshimu, kwa nini sasa nisimsamee? Lakini si kama muda bwana Chidy uchiti, mimi mbabe. Mimi ni mbabe sana. Yaani nasema tu, lakini siwezi kumwacha mimi mume wangu eti kwa ajili ya mwanamke. Eti katembea na mwanamke nimwache yeye wasahau. Yaani siwezi kabisa. Kuna vile ambavyo naweza nikasema nimwache mume wangu ambavyo havipendezi katika jamii, labda anafanya mimi sipendezi navyo, au nimefika hapa kibinadamu nasema kweli nitaachana naye. Lakini hivi michepuko vijinga vijinga hivi wanawake vipumbavu hivi viniachie ndoa yangu, never. Siwezi. Watu wenyewe wanasave kwenye simu ilala mjinga, sijui nini, mimi wa nini sasa. Siwezi, yani siwezi kumwacha mume wangu hata kwa fimbo. Si rahisi kujigawa sehemu tatu, kuwa mama, mfanyabiashara na kuwa mwigizaji. Si rahisi, lakini ukijitambua ni rahisi sana. Kwa mimi cha msingi nimejitambua mimi ni nani. Najua ni mke wa mtu, Ni mama lakini pia ni mfanyabiashara. Kwa natenga muda huu, muda wa kazini, nitakuja nitasimamia, na si kwamba muda wote nakaa mimi dukani, hapana, yuko kijana kama mnamuona, kwa nitafika nitasimamia nione mazingira. Usiku nyingine nikiona sina kazi ya kufanya, nitakaa, nitafanya, nitasimamia mpaka mwisho. Kazi imetokea mimi ya kwenda kushoot, nitaenda kushoot na huko biashara inaendelea kama kawaida vizuri. Kuna muda umefika weekend, huu ni muda wa mtoto wangu, lazima nikae naye, nimuone anafanya nini, au imefika jioni saa 1 mimi lazima niwe nyumbani kumfanyia homework mtoto. Hivyo, kwa unajigawa, cha msingi tu ni kujitambua. Ukijitambua kote una balance.
Gharama yako ya mwisho mtu akikuita anataka tufanye movie, gharama yako ya mwisho kwa mfano JB anakuita ni shilingi ngapi? Yaani hapo bwana sishuki zaidi.
Na mimi kiukweli sina hela maalum kwamba bila ya kiasi hivi siendi, hapana. Mimi nataja hela kutokana na ugumu wa story, pia mazingira ya kushutia, yes, na ukubwa wa movie ndio huwa nataja hela. Lakini naweza sehemu zingine nachezaga hela ndogo kabisa, nafanya kwa support vijana. Pia mtu anakuja na kufuata vijana ambao wanaanza chipukizi, Dasha Msombo tubebe. Sisi kwa tajia mahela hayo, kwa nitatajia hela kidogo tu. Au wengine ndio wanapataga bahati, naambia niwekeni tu mafuta, nenda na shoot. So nasaidiaga. Okay, mi nacheza kwa shauri wasanii wa Bongo ni kwanza wajitambue, na la pili kuwa na discipline. Ukiwa na discipline unafika mtu mbali. Mimi nishaona wasanii wengi sana hawana discipline wa Bongo. Yaani unakuta mtu akishangaika kidogo kashapata jina, basi ukimpa kazi ya kushoot atakuja muda anajisikia yeye. Mmepangana kesho location mkutane saa 12 asubuhi na kuzimia simu, utampata siku ya pili yake. Mwisho wa siku ma producers wanaambiana, mwambie bwana yule mtu msumbufu usimuite. Kwa mwisho wa siku mtu anashangaa na drop, ana drop, anasema amerogwa. Ndio neno lao kubwa. Lakini anasahau kwamba mchai ni yeye mwenyewe, kwamba hakuwa na discipline, na watu wanaambiana kwamba yule bwana usimchukue msumbufu location. Wanakuta wasanii wengine wanasumbua location, nishashuhudia wasanii wengi wakubwa. Unafika location anaanza kukupa masharti, mimi sili maharage, mimi sili hiki, siwezi kushuti bila kula, siwezi kufanya nini. Yaani hana discipline kabisa. Kwa hiyo mimi nachopenda niwaambie kwamba wawe na discipline. Mtu ukiwa na discipline msanii, kwanza utazidi kufanya sanaa yetu iwe kubwa, kwa sababu utofanya mambo ya kijinga kijinga ya kitoto. Ile discipline itakava kila kitu. Mimi kiukweli mimi nimejipanga muda mrefu, nashukuru Mwenyezi Mungu naanza kufuata kila steps ambazo nilizipanga. La kwanza kabisa ambalo nilikuwa nataka mimi ni kujulikana na kukubalika nyumbani, na hilo tayari nishalipitisha. Lakini sasa hivi ninachohangaika ni kutaka kuwa international actress, ndicho nacho fight sasa hivi. Lakini kabla ya kufikia, kuna mshukuru Mungu pia akaniona, nikaweza kuitwa Burundi, nienda nikafanya movie Burundi, nikapokelewa vizuri sana, ni kikweli mpaka I was like, da, Mungu ni mwema, kumbe nilikuwa sijui kwamba mimi nimethaminika kiasi hicho. Kwa hiyo ni one of the step, lakini step kubwa sasa hivi ni kufanya kazi kwa bidii ambazo zitanipeleka ki-international zaidi, na nishaanza hizo, na very soon kuna movie ambayo naenda kushoot Nairobi na msanii mkubwa kabisa ambao kila mtu atashangaa na watamuona. So ni one step kwangu. Kwa mimi na fight, nataka kuwa international zaidi. Yaani kuipeka sanaa yangu mbali na mbali, ili nifanye kazi na watu tofauti, ma directors tofauti, na mimi nizidi kuwa na uzoefu mkubwa zaidi. Anyway, Shilole labda undugu uliokuwepo naweza nikasema. Hatuna undugu wa udamu. Sema unajua unaweza mkaurafiki ambao kama ni undugu. Katika watu mmoja wao ambao mimi nilikuwa nashuhudia Shilole anataka kuimba ni mimi hapa. Enzi hizo ndo tunashoot zawadi ya birthday. Shilole nilikuwa nikikania kuiambia Shamsa, mimi nitakuja kuimba, mimi nataka kuja kuwa mwanamuziki. Mimi namwambia wewe na wewe hebu nenda huko. Utaimba nini? Naambia wewe subiri utaona. Naambia nenda hivyo. Kwa nini mtu ambaye nikaa kwenye gari anajimbia imbia, naambia kwa sauti ya ufiki sehemu yoyote. Yaani namtania tu nacheka. Mwisho siku huyo na kweli kawa kwa nafurahi kuwa mmoja wa watu ambao nimeshuhudia alivyokuwa anaanza mpaka amefika. Lakini pia na yeye na mume wangu ametoka wote Tabora, ni mtu na dadake, so mimi namuita wifi.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Facebook.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.